Chama cha upinzani Afrika Kusini cha Economic Freedom Fighters kinataka serikali kurejesha nchi hiyo katika masharti makali ya kusitisha shughuli za kawaida katika kiwango cha 5 ili kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona ambayo yameongezeka baada ya masharti yaliyokuwa yamewekwa kulegezwa. Chama hicho kimesema kwamba njia pekee ya kuzuia maambukizi zaidi ya virusi vya korona nchini humo ni kuhakikisha kwamba watu hawatoki nyumbani. EFF kimesema kwamba mfumo wa afya wa Afrika Kusini hauna uwezo wa kukabiliana na idadi kubwa ya watu wanaoambukizwa virusi vya korona. Jumla ya watu 151,209 wameambukizwa virusi vya korona nchini Afrika Kusini, 2657 wamefariki. Nchi hiyo imekuwa imeanza kulegeza masharti yaliyokuwa yamewekwa awali kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona, ikiwemo kufungua shule. Serikali mpya ya Malawi imevunja bodi 60 za mashirika ya serikali. Kulingana na shirika la habari la serikali, hatua ya kuvunja bodi hizo imeanza kutekelezwa mara moja. Kati ya bodi zilizovunjwa ni ya shirika la habari la serikali, mamlaka ya ubora wa bidhaa, bodi ya mitihani ya kitaifa, bodi ya vyuo vya elimu, usambazaji wa umeme na bodi ya tiba. Hakuna sababu imetolewa kutokana na hatua hiyo. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera, ambaye aliapishwa Jumapili, ameapa kuunganisha nchi hiyo na kupambana na umaskini. Wahamiaji 47 waliokuwa katika hatari kubwa katika bahari ya Mediterania kusini mwa kisiwa cha Lampedusa, Italia, wameokolewa. Wahamiaji hao walikuwa safarini siku 3 baada ya kuondoka Libya. Walikuwa wameishiwa chakula na maji safi ya kunywa. Wameokolewa na meli ya shirika la uokoaji la SOS linalofanya kazi ya kuwaokoa wahamiaji ambao wana matatizo baharini. Maafisa nchini Taiwan wamefungua ofisi maalum kuwasaidia wakazi wanaotaka kuhamia Taiwan baada ya China kupitisha sheria ya usalama wa taifa kwa ajili ya Hong Kong. Waziri wa masuala ya ndani ya Taiwan, Cheng Ming-tong, ameambia waandishi wa habari mjini Taipei wakati wa uzinduzi wa ofisi hiyo. Cheng amesema kwamba ofisi hiyo itatoa msaada wa watu wanaoishi Hong Kong wanaotaka kuhamia Taiwan, wakiwemo wanafunzi wanaotafuta ajira, wafanyabiashara na wahamiaji. Amesema kwamba serikali ya Taiwan ipo tayari kusaidia katika kuimarisha demokrasia na uhuru wa Hong Kong. Sheria ya usalama iliyopitishwa na China kwa ajili ya Hong Kong inaharamisha baadhi ya vitendo vya maandamano, ugaidi na kuingiliwa utawala wa Hong Kong na serikali za nje. Mtengeneza sinema Harvey Weinstein na bodi yake ya studio wamekubaliana kuwalipa watu wanaowashutumu kwa vitendo vya udhalilishaji wa kingono kiasi cha dola milioni 19 za Marekani. Makubaliano hayo yametangazwa na mwanasheria mkuu wa New York Letitia James na mwanasheria wa Chicago Elizabeth Fagan. Iwapo makubaliano hayo yatakubaliwa na majaji wa mahakama ya serikali kuu, waliofungua kesi watalipwa kati ya dola 7,500 na 750,000. Harvey mwenye umri wa miaka 68 ambaye alikuwa mtengenezaji wa filamu za Hollywood alipatikana na makosa ya unajisi na ya kingono dhidi ya wanawake wawili.